Tarehe 30 mwezi wa 6 2023 ambayo ilifanya marekebisho ya GN namba 117 mwaka 54 inahusiana na gharama za usajili zimepunguzwa kutoka asilimia 20 ya land rent mpaka asilimia 10 ya land rent. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni almost asilimia 50 ya gharama za usajili zimepunguzwa. Lakini pili, tangazo la serikali namba 448E la tarehe 30 mwezi wa 6 2023. Tangazo hili lilifanya masahihisho ya tangazo la serikali namba 172 la mwaka 59 ambapo iliondoa kabisa gharama za deed plan ambazo awali zilikuwa zinalipwa 20,000. Mheshimiwa Waziri, kupitia reformu hiyo ya gharama wananchi wameonyesha mwitikio mkubwa sana. Tangu tuanze kutoa hati miliki kuanzia Ubungo, kuanzia Temeke na baadaye tukaenda halmashauri ya manispaa Ubungo, tukakaa siku 25 tunatoa hati. Mpaka sasa hivi tumefikisha takriban hati 3700 katika hizo halmashauri mbili ambazo tumezunguka. Mheshimiwa Waziri, napenda kukukaribisha katika viwanja hivi ili uweze kuzungumza na wananchi. Lakini kabla ya hapo, napenda nimkaribishe mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ili aweze kuzungumza na hatimaye aweze kukukaribisha.
Nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe kwa kuja kushiriki pamoja na sisi katika uzinduzi wa hii programu muhimu sana ya Hati Clinic ambayo inaenda kuzinduliwa asubuhi hii ya leo katika manispaa ya Ubungo. Mheshimiwa Waziri, manispaa ya Ubungo kama ilivyo maeneo mengine mengi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado kuna maeneo mengi ambayo hayajapimwa na bado kuna maeneo mengi ambayo hayajapangwa. Kwa hivyo kama halmashauri tulikuwa tunaendelea na zoezi hilo, na kwa mwaka huu tumetenga bilioni 1.9 ambayo inaenda kutumika kwa ajili ya kupima maeneo ambayo bado hayajapimwa. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuja na mpango huu muhimu sana, mpango huu ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, ambao mimi kama mkurugenzi nina imani kwamba mpango huu utatuwezesha sasa yale maeneo ambayo hatujafika, ambao hayajapangwa na hata yaliyopangwa ambayo yalikuwa bado hayajapimwa na hati hazijatolewa, nina imani kwamba kupitia programu hii sasa hati zitaenda kupatikana, maeneo yataenda kupima. Zoezi ambalo ni muhimu sana. Na Mheshimiwa Waziri, niseme kwamba wananchi wa manispaa ya Ubungo wamepokea wazo hili vizuri, na hata juzi tulikuwa na baraza la madiwani, tumeweza kuelezea vizuri kuhusu hii program na wamepokea program vizuri sana kabisa kwa moyo mweupe. Niseme tu kwamba ratiba kidogo imeingiliana, lakini tulitarajia kwamba katika mkutano huu tuwe na madiwani wote, tuwe na wenyeviti wa mitaa wote na watendaji wa mitaa wote. Ndio tulipokuwa tumekubaliana, lakini kutokana na ratiba kuingiliana kidogo, unaweza kaona kwamba kuna upungufu, baadhi ya wananchi hawajafika mahali hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana mara nyingine tena kwa kufika katika manispaa ya Ubungo kutuzindulia hii programu muhimu, na bila kupoteza muda, kwa sababu nimesikia pia una jukumu zito na linafanyika mbali kidogo, nisipoteze muda, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha sasa moja kwa moja ili uweze kutuzindulia mpango huu.
Watumishi na wataalamu wa halmashauri zote, nimeona halmashauri ya jiji la Dar es Salaam hapa, nimeona halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na wenyeji wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa na wananchi wa manispaa ya Ubungo na wananchi wa Dar es Salaam. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tumekuja hapa kufanya kazi moja ya Ardhi Clinic, na mimi nimekuja kuwazindulia, Mkurugenzi, wala usipate hofu, kazi hii itafanyika kwa muda mrefu. Bado kuna fursa kwa viongozi wa wilaya hii, mkuu wa wilaya, lakini kama mlivyopanga kuhakikisha wenyeviti wote wa mitaa na watendaji wa mitaa wako hapa, bado kuna fursa ya kuendelea kufanya hivyo na kutaarifu viongozi wengine akiwemo mkuu wa mkoa kuendelea kupita hapa kwa ajili ya kuona kazi inayofanywa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini vile vile na kuendelea kuwatia moyo watumishi na kuwahamasisha wananchi kuja hapa. Mimi ningeomba kusema mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ningependa sana kwa niaba ya wananchi wataopata huduma hapa na wananchi wote wa Tanzania kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmemsikia hapa kamishna msaidizi wa ardhi. Gharama za kumiliki ardhi za utengenezaji wa hati, ziko gharama za usajili kuanzia miaka ya 50 mpaka leo. Zipo gharama za uandaaji wa hati zaidi ya miaka 20, lakini kupitia bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024 iliyosomwa bungeni mwezi Juni mwaka 2023, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amepunguza gharama za kumiliki ardhi na uandaaji wa hati kwa 50%. Yule mtu ambaye alikuwa anapaswa kulipa shilingi 100,000 kupata hati yake, sasa atalipa shilingi 50,000. Gharama za uandaaji wa hati zimepunguzwa kwa 50%. Gharama za kusajili zimepunguzwa kwa 50%. Gharama za deed plan, kulikuwa na kale kamchoro kwenye hati, zimeondoshwa kabisa. Hii maana yake nini? Maana yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan angependa Watanzania wote wamiliki ardhi zao kwa kuwa na hati zao mkononi. Na ndugu zangu, tunaongea hapa na mkurugenzi wa halmashauri, na mimi naongea kama waziri wa ardhi. Leo unaweza usijue umuhimu wa kumiliki ardhi kwa kuwa na hati yako. Kesho utapoingia kwenye mgogoro, utapoanza kusema haki ya Mungu na miliki ardhi hii, na jirani yako anasema mimi namiliki na ametengeneza makaratasi yake, ndiyo utajua umuhimu wa kuwa na hati ya kumiliki ardhi. Lakini jambo la pili, niendelee kuwapongeza sana wataalamu wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri zake zote tano. Sisi pale wizarani tunafahamu kwamba majukumu mlionayo ni mengi. Volume ya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam ni kubwa kuliko maeneo mengine ya nchi yetu, lakini wakati wote mmekuwa mkifanya kazi zenu kwa uwezo huo mliokuwa nao, na mimi niwathibitishie katika reforms, maana moja kati ya maelekezo mahususi tuliopewa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye wizara hii ni kufanya reforms kwenye zile ara zake nne. Katika reform tunazozifanya, tunaenda kuanzisha mikoa mipya ya kiardhi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ili moja, kupunguza uzito wa kazi kwa wataalamu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pili, kumsogezea huduma karibu zaidi mwananchi. Ardhi kliniki tunaenda kuizindua ni simulation ya ile mikoa ya ardhi tutayoifanya. Leo mwananchi wa Ubungo ilikuwa akitaka hati lazima aende halmashauri ya manispaa ya Ubungo akaanze taratibu, alafu aende ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi kule Kivukoni kwenda kufuatilia hati yake. Lakini leo hapa mwananchi wa manispaa ya Ubungo kwenye kata zote za halmashauri ya manispaa ya Ubungo na mitaa yake, akifika hapa ataanzia taratibu, kuanzia taratibu ya awali atapata hati yake hapa na itasajiliwa hapa hapa kwenye kliniki ya ardhi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Nitoe wito kwa wananchi wa manispaa ya Ubungo, sasa hati imehama. Kwa watu wanaokaa maeneo ya jirani ambayo ilikuwa kwenda manispaa lazima atumie usafiri, ni gharama. Kwenda kule Kivukoni lazima atumie usafiri, ni gharama. Kama na biashara yake afunge, kama na familia yake aiache. Wananchi wanaozunguka maeneo haya sasa wana uwezo kabisa kuja hapa kwa mguu na wakaondoka na hati zao mkononi. Katika kliniki hii ni ya tatu kwa Dar es Salaam. Katika kliniki iliyofanyika manispaa ya Temeke, imefuata ya Kigamboni, jumla ya hati 3,700 wananchi wamepata hati zao.
Natumia fursa hii kuwapongeza sana kamishna msaidizi, wakurugenzi wote wa halmashauri, wakuu wa wilaya zote hizi ambazo tunafanya kliniki na wataalamu wote ambao wanafanya kazi hapa ya kufanya kliniki hizi za ardhi, na nawaambiwa mnafanya kazi kutwa nzima na wakati mwingine usiku unawakuta mko hapa hapa. Hongereni sana. Kama nilivyosema, wito wangu kwa wananchi ni kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma. Na niseme jambo moja, hapa si Ubungo peke yake, lakini kwa kuwa na kliniki hii, maana yake ofisi ya ardhi One Stop Center iko hapa. Kwa mwananchi yoyote wa Dar es Salaam anaweza akafika hapa na yeye akapata huduma kama nilivyosema, kuanzia huduma ya awali hadi kupata hati na kusajili hati yake. Niombe kuchukua fursa hii kama nilivyosema pale Dodoma, kuendelea kutoa maagizo kwa watumishi wote wa ardhi nchi nzima kuhakikisha wanafanya kliniki za ardhi ili kupunguza na kuondosha kabisa kero za ardhi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nilisema pale Dodoma, pale wizarani, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, kamishna, wakurugenzi wote, wakuu wa idara zote pale wizarani, wote tumewadispatch. Na hapa kamishna kuna mtu tutakuletea. Tunaleta watu wa ngazi ya wizara ili yale matatizo yanayofika kwenye level ya wizara yapate mtu ana uwezo wa kuweza kuyafanyia kazi hapa hapa kwenye kliniki. Ni imani yangu kwa siku 25 tunazokuwa hapa, basi wananchi wengi watapunguziwa ama watatatuliwa kabisa kero zao za ardhi, na pale itapoonekana kuna mahitaji ya ziada hatutosita kuongeza muda, lakini waombe sana tutumie siku hizi 25 kuweza kutatua matatizo ya ardhi kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, mimi niko safarini na kazi nyingine mbali kwenye kona nyingine ya Tanzania. Naomba haya yatoshe kusema nawatakia kila la heri watumishi wote mtafanya kazi hapa, nawatakia ardhi kliniki njema. Na kwa maneno hayo, ardhi kliniki hii ya manispaa ya Ubungo kwenye wilaya ya Ubungo hapa Kimara nimeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi. Kwa hiyo tunaomba tuwakabidhi hati hii Bwana Joel Gadiola Po pamoja na Priska John Kisaka ambao wameamua kumiliki pamoja kama mme na mke. Kwa hiyo tunaomba tuweze kuwakabidhi hati hii, na hii pia iwe ni mfano mzuri kwetu sisi vijana pamoja na wazee kwamba sheria zetu zinaruhusu kumiliki ardhi kwa pamoja. Unaweza ukamiliki peke yako, mkamiliki kama familia, lakini mnaweza mkamiliki kwa share pia. Kwa hiyo naomba niwakabidhi, lakini pia sisi tujifunze ambao tuna fursa kama hii. Kwa hiyo tunategemea na wengine tutafuata. Basi mzee wetu ana dogo tu la kutuhimiza.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, nafurahi sana Wizara ya Ardhi kutupa hati hii. Nilifikia labda ni kazi ngumu sana, lakini imeniwia nyepesi mno. Mpaka leo nimepata, nimekuja nimepata, na Mungu amesaidia, nimekuja na mama na tumekabidhiwa kwa pamoja. Nashukuru sana Wizara ya Ardhi.
Tuwapigie familia ziweze kumiliki pamoja kadiri ya wanavyoishi. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja kati ya malengo ya mradi pia kuhakikisha tunawezesha familia zikae kwa amani na ziweze kumiliki ardhi. Kwa hiyo naomba tumkabidhi Bwana Emmanuel Elisa Solo pamoja na Bi Saumu Omari hati yao hii, na tunawakaribisha tena wapate na nyingine. Na nyie wengine pia tuige mfano. Naomba tuwapigie makofi kwa wingi. Tuwapigie makofi tena jamani. Kwa hiyo baada ya kile cheti chao cha ndoa na sisi tunawapa hiki kuweka usalama upande wa ardhi. Tuwapigie makofi jamani. Tuwapigie makofi. Tunawapongeza sana na tunaomba na wengine wenye fursa kama hii basi muitumie fursa.